Labda tufahamu kwa sababu wakati tunakuwa sisi tulikuwa tunasikia kwamba ukienda pale St. John, eneo ambalo lina historia ya Dodoma kuzama, viongozi wote lazima wapite kwa machifu, alafu maji yao ndo anawishwe, yani kama anatawazwa kuwa kiongozi. Hii ina ukweli kiasi gani? Labda tufahamu kuanzia hapo.
Kwanza kabisa nichukue nafasi, inaitwa Chifu Mtemi Mazengo wa pili, chifu mkuu wa mkoa wa Dodoma. Awali yote nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo mengi ambayo anafanya katika nchi yetu hii. Hasa hasa katika mkoa wetu wa Dodoma ni upendeleo mkubwa. Tunaona mambo mengi ambayo yanafanya hapa. Viko vyuo, viko hospitali, yapo mabarabara, yote tunayapata katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa haya yote sisi tunampongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi hizi ambazo kwa kweli anatupendelea sisi watu wa mkoa wa Dodoma. Na vile vile tunapokuwa pamoja naye, hata katika hotuba zake zote anasisitiza kwamba maeneo yote ya historia yarudi katika mikononi mwa wahusika ili historia endelevu iendelee. Lakini kwa mkoa wetu wa Dodoma, hasa katika mkoa wetu wa Dodoma hapa Kikuyu, ambacho ndio historia na ndio chimbuko la mkoa wa Dodoma, bado linapuuziwa, halijapatiwa ufumbuzi, kwamba lazima lirudi mikononi mwetu na historia endelevu, tufanye mambo ambayo kama mjumbe aliyopita alipokuwa akielezea kwamba lazima hapa pawe ni historia, watalii waweze kuja na kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo ya historia yaliyotoka katika mkoa wetu wa Dodoma. Hata sisi kama machifu tunashinda kufanya lolote kwa sababu hatuna mamlaka yoyote, bado hatujakabidhi.
Kwa hiyo ina maana hili eneo bado hamjakabidhiwa rasmi, sio la kwenu au?
Kwetu ni la kwetu, lakini sasa kwetu, lakini kwa uongozi ambao uliokuwepo huko nyuma na kutokujali kwamba hapa panatakiwa kuheshimiwa, waliweza kupora na kuweza kufanya matumizi ambayo wanayajua wao wenyewe, na ndipo uongozi ukafuatilia na kuweza kulirudisha kwamba lazima lirudi katika watu husika ambayo ndio sisi, ili tuweze kufanya mambo ya kihistoria katika mkoa wetu wa Dodoma. Hatuna sehemu nyingine, tuna mambo mengi ya kujivunia, lakini kikubwa zaidi ni hapa Dodoma ndipo chimbuko, kama ni kitovu cha Dodoma ni hapa Kikuyu.
Sawa, tumemsikia Mavunde akizungumza kwa upande wake akasema kwamba baraza la wazee limekabidhiwa tayari na kila kitu kinaendelea kuwa sawa. Alafu chifu unatuambia kwamba bado hamjakabidhiwa rasmi. Sasa tunataka tufahamu ili eneo rasmi litaanza kufanyiwa kazi lini, kwa sababu ni eneo ambalo lina historia kubwa, lakini pia kila mmoja anataka kufahamu kwamba lile eneo nikifika Dodoma hapa ndo tembo ambayo alididimia kweli, nipafahamu. Lakini pia tunaweza tukapata pesa kwa sababu wewe ni kiongozi na chifu. Tunafahamu kwamba machifu mna nguvu kubwa sana.
Ni kweli kama jinsi alivyokuwa amesema, lakini nafikiri sisi taarifa hatujarejeshwa kwamba limeshakabidhiwa mikononi mwao ili tuweze kukaa na kuweza kuendeleza nini kinataka kifanyikwe, tufanye nini, tutafute labda michoro na nini viendelee. Lakini kama tumeshakabidhiwa basi nashukuru.
Bwana Jose, unasikia lakini kwamba taarifa kwa wazee imepatikana kwamba tayari wanafahamu kwamba kinachoendelea ni nini, lakini pia lile eneo tayari wameshakabidhiwa, lakini kwa machifu bado hakuna ambacho kinaendelea, lakini pia hawana taarifa rasmi kwamba ili eneo lipo mikononi mwao.
Ndio.
Labda ndio maana mpaka sasa hivi limekaa hivi na tunafahamu kwamba ili eneo la kihistoria, lakini pia hawaingizi chochote. Sasa kama chifu, labda tufahamu ka historia kadogo sana ambacho wewe unakafahamu kama chifu, kwa sababu ni kiongozi wa machifu wote wa mkoa wa Dodoma. Utuelezee kidogo sana, sio kwa undani, kidogo sana ka historia kwa hili eneo ili tuweze kujua kidogo ambacho hatujasikia kutoka kwa Mheshimiwa Mavunde.
Historia ya hapa haibadiliki. Ni ile ile kwamba hapa ni kulikuwa na tepetepe ya maji na miti iliyokuwa hapa ilikuwa inaitwa mikuyu.
Mikuyu.
Yeah. Na ndipo tembo alipodidimia hapa ndipo chanzo cha kuita Kikuyu. Lakini kabla nani tembo hajadidimia, kulikuwa na jina halisi ambalo linasema kwamba Chikuyu, ambayo kwa sababu kulikuwa na mikuyu mingi. Ndio.
Sawa, baadaye tutakuwa na mtaalamu wa mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia tumesikia zamani kulikuwa kuna eneo kwamba
Kuna swali la kwanza kabisa alikuuliza, Kuhusiana na labda wale viongozi wa zamani walipokuwa wanakuja sehemu ambao walikuwa wanapewa wanapelekwa wapi ulisema? Hebu mlile swali ile sikisikia amejibu.
Stori kubwa ambayo tulikuwa tunasisikia sisi kwamba kiongozi yoyote wa Dodoma anayepewa madaraka ya kuwa kiongozi Dodoma, lazima machifu wafike eneo ambalo tembo alididimia, alafu maji ya pale wamnawishie ili awe kiongozi.
Ndio. Ndio.
Yaani ili aone madaraka lazima apite pale kwenye kile kisima ambacho tunakitazama pale. Hii ina ukweli wowote? Alafu ni chifu kabisa.
Lina ukweli wote, lakini lina ukweli ni kwamba kila mwenye himaya kwenye himaya yake anakuwa na taarifa vitu kama hivi.
Ina ukweli. Kwa hiyo ni kweli viongozi wote wa mkoa wa Dodoma ambao wamewahi kupita basi walipata maji hapa, huduma ya baraka kidogo.
Yeah. Kila kwenye himaya ya mtu waliopita katika eneo la himaya hii lazima wafanye hivi, na ambao walikuwa nje ya himaya ya Dodoma nao vile vile kulikuwa na maeneo yao ya kupewa.
Mzee umesikia lakini kwamba lazima kiongozi yoyote. Kwa hiyo ukiona tu kiongozi ambaye alikuwa Dodoma basi ujue amenawa. Kwa kipindi hicho.
Ndio.
Sawa, baadaye tutakuwa na mtaalamu wa mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu umezungumzia namna ambavyo kulikuwa kuna mikuyu mingi, kulikuwa kuna tope tope jingi, lakini sasa hivi tunaona tukiangalia hali halisi ni pakavu. Au machifu pia kuna namna mlifanya, labda ndio maana inakuwa hivi. Tunaona sasa hivi hakuna tena hiyo tepe tepe, labda mikuyu mingi hakuna kama.
Unachosema ni kweli, kwa sababu hii imetokana na kusema kwamba nyinyi vijana mna usemi wa kusema kwamba haya yameshapitwa na wakati. Sasa utakapokuwa unakiuka ile miiko, matokeo yake ndio haya.
Kwa tulikiuka miiko gani sisi wakazi wa Dodoma labda au wakazi wa ile eneo tumekiuka miiko gani kama chifu? Hebu tuambie.
Wamekata miti, miti imekatwa, halafu zile sehemu ambazo zilikuwa hazitakiwi mtu ukanyaga au kufanya lolote, watu wamesha kiuka ile miko wanapita na nini, matokeo yake ndio haya.
Kuna maeneo ambayo tulikuwa turuhusiwi kuyakanyaga ile eneo.
Huwezi kukanyaga ovyo ovyo, ndio.
Ah, okay. Kwa hiyo wakati tunapiga picha pale kumbe tulikuwa tunavunja masharti.
Ndio. Sio kwa sasa hivi, hapo nyuma. Sasa nyinyi ndio maana mnaingia mnapiga picha na nini, lakini itakiwa muone kiongozi.
Tusiende tu hivi hivi.
Usiende hivi hivi.
Na kiongozi ni kiongozi wa mtaa au chifu mwenyewe?
Inategemea, yani wewe muone kiongozi yeyote atakuongoza kwamba nenda kwa fulani ndio anayehusika na eneo hili.